Wizara ya Afya ikishirikiana na OR TAMISEMI iliona ni vizuri kuwa na kambi hizi za kibingwa zinazowakusanya mabingwa kutoka maeneo tofauti tofauti, wanakutana katika eneo moja na kutoa huduma za kibingwa zinazojitosheleza. Kwa hilo ndo lengo kubwa la kambi hizi. Lakini la pili ni kwamba kambi hizi zinapokuwa zinafanyika zinakuja karibu na wananchi, na katika kupata huduma hizi wananchi hao wanapunguziwa gharama, kwa maana kwamba ilibidi wasafiri, sasa wanazipata hapa hapa. Kwa hiyo zile gharama nyingine za usafiri, nauli zinakuwa zimepungua.
Kwamba ni lazima sisi au nyinyi kama madaktari bingwa na bobezi msisubiri wagonjwa sasa waje ili muwatibu, lakini ni vema mkawapa elimu ambaye itawapunguzia changamoto wanazoishi nazo kwa mazoea au kwa sababu ya mazingira. Kama mnavyotambua, serikali yetu imekuwa ikifanya uwekezaji mkubwa katika vifaa na vifaa tiba, uwekezaji mkubwa kwa wataalamu bingwa na mabobezi kama hawa tunaowaona. Maana yake ni kujaribu kuyafanya maisha ya Watanzania, kuyafanya maisha ya wananchi kuwa ni kitu cha thamani kuliko kitu kingine chochote. Lakini madhumuni pia ya kujenga hospitali zetu kubwa hizi za kanda na za rufaa ni kuhakikisha pia wananchi wa nchi jirani wanapata huduma hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kukusisitiza tu tuendelee kuwapokea wakija, tuione hii ni sehemu ya mikakati ya serikali yetu katika kusogeza huduma kwa wananchi, lakini na kwa majirani zetu.
Hospitali ya Rufaa ya Songea ni moja ya hospitali zinazoheshimika sana katika mikoa ya kusini mwa Tanzania. Hospitali hii mkuu, pamoja na majukumu iliyokuwa nayo mengi, sisi tuko mpakani hapa na wenzetu nchi jirani Malawi na Msumbiji, huwa wanakuja hapa kudowea matibabu. Hatujawahi kuwafukuza, lakini pia ni ubinadamu na imetujengea sana heshima. Wanakuja kutibiwa hapa kwa sababu kubwa mbili. Moja ni hospitali ambayo imejijengea heshima kubwa sana kwa maana ya huduma zake, lakini kwa maana ya professionalism ya madaktari wetu tuliokuwa nao hapa.